Yes, Jamali Graphics ni mabingwa kudesign na kuprint vitu mbalimbali kama vile t-shirt, mugs, bags, caps, flyers, uniform, medals, labels, overalls na brochures. Na pia tunatengeneza banners, stickers, posters, roll-up stands na T-drop stand. Jamali Graphics tuna mashine nzuri na za kisasa kwa ajili ya kukatia stickers hapo hapo. Jamali Graphics tunapatikana Sachaka House, opposite na Posta. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784620007 au kwenye email jamal_graphics@yahoo.com. Jamali Graphics, better price, better quality and better service. It's a beautiful day. Mimi naye tunakutana kupitia The Rolling Show ya Thinkers TV, the number one show, au sio? Asante kwa tayari ambao umesha subscribe, lakini pia nikukumbushe tu wiki hii kwenye The Rolling Show tunao The Smash, moja ya new artist ambao wanafanya vizuri pia na wanakuja kufanya maajabu mengine kwenye game ya industry ya muziki wa Bongo Flava. Na tutapiga nao mastori mingi, ilikuwaje mpaka wakaunda The Smash, ikafika mpaka hapa ilipofika. Kaa na sisi kuweza kupata hizo details zote. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter Kitambi Mr Information, na make sure pia unanihala kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform ili kwenda sawa zaidi. Lakini pia vile vile asante kwa Mwacha Classic Wear kuhakikisha muda wote na kuwa napendeza, au sio? Barabara ya 13 Tanga, Tanzania. Ukifika pale t-shirt, jeans, rubber kali unazipata kwa bei rahisi kabisa, au sio? Behind the camera anaitwa Peter. Yes, wanna look good? Come on, The Rolling Show ya Thinkers TV. Nikwambia kwamba tunao The Smash all the way kuelekea 255 Bongo Tanzania. Bana wazee, inakuaje?
Da, fresh sana.
Uzuri eh?
Mwendo.
Harakati zinasemaje?
Da, tunamshukuru Mungu, mdogo mdogo tunajikongoja.
Alright. The Smash ni jina la crew. Nianze hapo kwanza. Lakini ningependa kufahamu jina la mmoja mmoja. Unaitwa nani?
Anaitwa Shafi Melodies Designer OG Boy Mdudu. Yeah.
Bana, tunaye Shafi Melody Designer Mdudu. Hatari. Upande wa kushoto hapo tunaye nani?
E bwana, hapa Smart aka Baba Lao.
Smart Babalao. Huku tuna Mdudu, huku tuna Smart aka Babalao. Bana Smart, hivi unaweza kutuambia ilikuwaje mkaunda hii chemistry mkapata The Smash mpaka sasa hivi mkaanza ku hustling kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Ah, okay, mi na ndugu yangu Shafi si ni family way back, tulikuwa tuna hustle wote, tukaja kukutana ndani ya Vibe Records, hapo ndo studio kwetu. Kuna ngoma tuliifanya mi na ndugu yangu, ikiwa nyuma kila mtu alikuwa na rekodi ngoma zake. Kwa hiyo ngoma tulivyoifanya ilikuwa ni ngoma moja kali sana. Hata producer wetu Bani Music alivyoisikia akasema, da, wanangu ngoma mbona kali sana, je, mnaonaje? Tukawa kama tuunganishe chemistry zenu kiwe kitu hiki kimoja, kwa sababu makuru mengi unakuta hapo wanne, watano, watatu. Kwa hiyo tukaona twende hivi tukiwa watu wawili. Kwa hiyo nikaamini kitu ambacho kitakuwa cha utofauti sana. Tukaona okay, tunaweza tukafanya. Basi ikaanzia hapo safari yetu. Kwa hiyo tukaanza kufanya ngoma moja moja hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tuna stock za kutosha tu, na ili jina The Smash ni muunganiko wa majina yetu sisi wawili, mi Smart na Bwana Shafi. Kwa hiyo tumechukua spelling za mwanzo zile ya tukaziunganisha tukapata kitu kimoja.
The Smash ni wasanii ambao wanatokea hapa hapa 255 Bongo Tanzania, Dar es Salaam, na wameamua kufanya mziki kuhakikisha wanaonyesha talenti zao kwa Watanzania, au sio? Nataka nifahamu, unajua ni mara chache sana kuona kundi ama watu kuanzia wawili wanakaa muda mrefu. Tumeona makundi kadhaa yamekuja na kuondoka. Let's say kuna watu wanaitwa Moko, walikuja na wakafanya vizuri sana, watu tunakuwatambua, lakini sasa hivi ile chemistry yao ya kutoa ngoma pamoja hatuioni. Kuna watu kama Yamoto Band, walikuja hivyo wakaja kuchanguka. Hii kwa The Smash wamejipangaje? Tunakuja kwa Dudu, mmejipangaje?
Kwanza tuseme sisi sio kundi. Sisi sio labda watu ambao tumekutana kutana tukawa tunatunde kitu kama watu wa kushikisheki, hapana. Sisi tunaishi kama familia. Kwetu uwepo wetu huyu na uwepo wa uongozi wetu mzima, sisi tunaishi kama familia au kama ndugu ambao tumetoka tumbo moja. Naweza nikasema tumetoka tumbo moja. Umeona bwana? So kikubwa tumetanguliza sana nidhamu, heshima, upendo, uvumilivu katika jambo letu na katika safari yetu hii ya muziki. So sisi kwa Kwa hapa tulipo, na tuna imani pia huko tuendako tutafika mbali zaidi, kwa sababu tunaamini tunachokifanya na tunaishi ndani ya imani yetu ambayo The Smash tumejiwekea.
Okay.
Yeah.
Mmetambulisha ngoma inaitwa Angelina na imekuwa official release kwenye audio mpaka video. Ni bonge moja la ngoma. Na, ni management ambayo ndo inamisimamia nyinyi, si ndio?
Yes, kuna management akiwepo manager wetu, manager Bigi, kuna bosi Nyanza na bosi Amil pamoja na producer wetu Ban Music. Yes.
Okay, hao ndo watu wanamisimamia.
Yes, hao ndio watu ambao wanatusimamia sisi mpaka tunafikia hapa. Yeah.
Sawa, kuna vitu vingi sana kwenye muziki vinafanyika. Wengine wanafanya kiki ili muziki utoke. Yaani kila mtu anaamini kwenye aina ya kitu ambacho anakifanya ili kiweze kumtoa. The Smash, mnawaaminisha vipi Watanzania kwamba sisi bana tuna kitu nataka mukione nyinyi Watanzania, mukiaminishe kwamba je, mtaweza kukipokea ama ni vipi?
Labda niseme kitu kimoja. Kiki ni kitu ambacho kinaweza kukufanyia utusue, afu kikakufanya ukafeli au ukaaibika. Ila kitu kizuri huwa kinajiuza chenyewe. Kwa unapofanya kitu kizuri naamini watu wanakipokea vizuri kwa sababu ni kizuri, huwa kitu kizuri hakijifichi. Kwa hiyo iko hivyo. Kiki ni moja ya kitu ambacho unaweza ukapusha, lakini sisi kama sisi tumeandaa vitu vizuri. Yaani kwamba sio kwa kiki, sio kwa nini, ni kazi nzuri na kujua, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo tunafanya kitu kizuri ambacho tunaamini hata wewe ukisikiliza lazima ujue kabisa da kweli hii konki. Unajua? Kwa hivyo muhimu tu kufanya vitu vizuri, kitu kitaenda. Yeah.
Na nyimbo ya Angelina sasa hivi inapatikana kwenye platform gani? Kwa sababu kwa muda mfupi mimi mwenyewe for the first time naisikia, nilisikia kwenye radio. Au sio? Alafu nikajiambia bwana walioimba ni hapa, lazima ile kwa amazing. Yeah, kitu kizuri ambacho washikaji wamefanya. Inapatikana kwenye platform gani?
Nyimbo ya Angelina inapatikana YouTube channel yetu, mtu anaweza kacheki pale The Smash TZ aweze kuview, pia usahau tu kusubscribe, kulike na kucomment, ataikuta pale hivyo.
Sawa.
Yeah.
Hebu
Pia kuna blog ambayo baadhi zinapatikana, kuna kwa Joe Venture, kwa Beka Boy pia ipo, tumeipandisha kwa mtu akihitaji kudownload atembelee kule atakutana nayo. Bonge la chupa, chupa kali sana.
sawa. Sasa wewe ambao unatazama sasa hivi The Rolling Show, hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kuona zile really talent ambazo zipo Tanzania zinaonekana. Bana Mdudu, moja ya kitu ambacho sasa hivi kinafanyika kwa wasanii wengi ni kutohitaji kusahaulika kwenye masikio ya watu. Wanaachia sana ngoma back to back, hapo kwa hapo. Hii kwa The Smash ikoje kwa uachiaji wa ngoma? Angelina hii hapa imekuwa dropped, inaenda vipi kuhusiana sasa ili watu wasiwasahau The Smash, na kideo pia kimetoka kwa upande wenu kurelease ngoma, inakuwaje?
Kwanza sisi tunamshukuru Mungu sana. Ni watu ambao tunaweza tukasema ni upcoming ambao tumetoka kwa muda mfupi, lakini mapokezi tuliyopata ni makubwa. So tunamshukuru Mungu pia. Sisi ni watu ambao tunakesha studio, tunafanya kazi kila wakati na tunafanya kazi nyingi, na hatujakuja kwa ajili ya kuja kulaza damu, yani kuja kupima au kuja kujaribu, tumekuja kufanya. Kwa hiyo Watanzania au Wanatanga pia kiujumla wakae wakijua na wakae mkao wa kula. Soon tunadondosha project nyingine, na hatutakaa tu tuwalambishe lambishe, tunatoa moja baada ya moja, kila kitu kinakwenda kwa protocol hivyo.
Kwenye stock zenu labda kuna moja ya collab ambayo msanii mkubwa ambao tayari mmeshafanya naye.
Yeah, ipo.
Unaweza kumfahamu
Ni G Nako.
jina? Labda mwingine nani?
Tumefanya naye. Barnaba. Pia kuna collab tumefanya nje ya nchi, tumefanya na Masauti. Yeah.
Sauti So Masauti.
Masauti.
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Hawa wanaitwa The Smash kutoka 255. Moja ya collab ambazo wamezifanya na haijakuwa bado kutambulishwa. Jinako, Barnaba na wasanii wengine. Lakini sasa mbali na hayo, idea ya ufanyaji wa ngoma, tumeona wasanii wengi wanastiki sana kwenye idea za mapenzi. Tutaka tujue kwenye The Smash wao wamejipanga vipi? Ama ndo labda ni idea ambazo zinauza sana kwa watu ama ni janaje? Hii swali naleta kwa Smart.
Ujue nini? Na idea ya mapenzi, kiukweli kwanza mapenzi yana run dunia. Unajua hata Bob Junior alisema nani Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho chepesi sana watu wanakipokea sana na wanakisikiliza sana, kwa sababu ukisema zungumzia sana maisha watu washavurugwa, unajua. Kwa hiyo mtu maisha amemchanganya, afu tena unamwambia hivi na hivi, jua kali nini na nini, wazidi kumsizisha, mwisho wa siku hata atakanywa sumu afariki. Kwa hiyo bora umwimbie mapenzi, Hata kama huko alitendwa hiki kinamliwaza, ukimwimbia katika hali ya kutendwa unaona da hili jambo lililotokea ujamaa isee kanigusa, unajua kwa goma linakwenda. Pia idea zingine zipo, sio kwamba tumefanya ngoma za mapenzi tu, hapana. Zipo ngoma nyingi kali, kuna za kuzungumzia maisha, kuna kuzungumzia mapenzi. Kama Angelina si tumemsifia, umeona ipo zingine tutaimba tumetendwa. Kwa hiyo ni maisha yako hivyo, unajua. Kwa hiyo tunautafuta uhalisia ambao mtu akipokea kile kitu kita make sense, unajua, kwa vitu kama hivyo.
Sawa. Ma managers wengi ama watu ambao wanaona talent za watu wamekuwa wanapata tabu sana sometimes kuweka imani kwa wasanii ama kwa watu. Kutokana labda baadaye kuna mabadiliko yanaweza kuja kutokea na vingine, lakini mwanzo unakuta makubaliano yalikuwa ni sawa. Let's say sasa hivi tunaona kwamba hatujui mpaka sasa hivi kwamba ni official ya ama ni kiki ama ni vipi. Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni msanii ambaye aliweza kumtoa chini hivyo akamsupport, lakini mpaka sasa hivi anahitaji kujitoa. So kwa nia mbaya ni nzuri. Sasa nataka nijue ama nije kwa The Smash pamoja na uongozi. Halikadhalika hata ukija kwenye upande ya Motobendi hivyo hivyo, japokuwa ni kwa uzuri zaidi. Labda ni kiwango gani cha mziki mkifika mnaweza mkasema sasa tunaachana na management, tufike sisi wenyewe, tujifiti sisi wenyewe?
Labda ningesema ujue vitu kama hivyo vinatokea sana na tu vingine kama hivyo ulivyosema tunaviona. Kikubwa tu ni kujitambua, alafu pia upendo ni kitu muhimu sana, unajua. Sababu kama mimi ninavyoishi na uongozi wangu au ninavyoishi na ndugu yangu Shafi, tukiweka kitu chuki hatuwezi kufika popote. Lakini future, je, tunataka tufike wapi? Na hiki tunachokifanya tuna dhamira nacho gani? Kitupe nini mbele yetu? Kwa hiyo kikubwa tu ni kufocus na kujitambua. Kwa hiyo hata ikitokea Shafi akatoa ngoma yeye kama yeye au mimi kama mimi, sio kwa ugomvi, sio kwa nini. Yaani itabidi hiki kitu tujifunze kupitia kwa wenzetu na sisi tujue kwamba hili jambo limetokea na watu wapo ambao wanasubiria tu hao jamaa wataishia lini, unajua. Lakini nikikaa vizuri na uongozi wangu, ndugu yangu, bwana, hata ikitokea ile bwana yeye, juu siku zote mafahali wawili hawaishi sehemu moja. Kwa hiyo muhimu kujitambua. Huyu akifyum akipanda unajishusha, maisha yanaendelea. Sisi watoto wa kiume sio kama watoto wa kike. Mtoto wa kike ndio anaweza hata akaviwa, yani hata sumu akakuwekea, lakini sio wa kiume tunamaliza jambo siku moja. Kwa hiyo hata kama itatokea, kwa sababu tusemee sisi ni binadamu, unajua Mungu ndo anapanga kila kitu. Hata ikitokea si kwa shari, si kwa nini. Si tunachoomba tu tufikie malengo yetu hivyo.
Bana Mdudu, cha mwisho cha kuambia Watanzania kupitia Thinkers TV. Hii hapa Angelina tumeiona, na The Smash ni moja ya wasanii ambao upcoming. Nikisema upcoming niseme sijui nakosea, ni wasanii wapya lakini wapo kwenye game muda mrefu, au sio? Wanakuja. Labda cha kuambia Watanzania ni kitu gani?
Kwanza niwashukuru sana Watanzania kwa mapokezi waliotupatia sisi wana Tanzania wenzao au The Smash kiujumla. Pili, tuwaombe support yao kubwa sana kwa sababu sisi ndo tumekuja na ndo tumeanza. So mwendelezo wetu unahitaji support yao kubwa sana ili sisi tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu sisi bado hatujafika mahali ambapo tunapataka. Tunatamani na tunawish tufike pale ambapo wamefika wenzetu. So tunahitaji support yao kubwa sana. Pia wasisahau kutufollow katika page zetu Instagram @imshafi_16. Ndugu yangu hapo atasema mwenyewe.
Okay.
Siwezi.
Unatumia nani Smart?
Mimi natumia im_smart93, na pia tuna page yetu ya jina letu la kundi The Smash TZ. Ya pia wasahau kama hivyo kutembelea YouTube channel yetu The Smash TZ, pia waweze kucheki chupa kali hilo hapo, au video kafanya Jose, audio production kama tulivyosema, Ban Music. Kwa vitu kama hivyo tunahitaji sana support yao, bila wao si sisi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mdudu, ulikuwa na kitu unataka kuongea, unasema?
Kashamaliza. Pia nisisahau kuwashukuru mameneja wangu, mabosi wangu au mabosi wetu, pia uongozi wetu wa Vibe Records Tanzania, akina meneja Biggie Junior Nisa, wasisahau pia kumfollow katika akaunti yake, pia Vibe Records Tanzania. Yeah.
Okay. Sawa bana. Kwenye The Rolling Show leo tulikuwa na The Smash. Nafikiri tumepiga story kadhaa hapa, umeweza kufahamu ni moja ya crew ambayo inatokea Tanzania. Na pia vile vile wametoa kazi yao mpya inaitwa Angelina. Unaweza ukafuatilia pia kwenye platform zao za social media huko kama YouTube, The Smash TZ _TZ Mzuka, hata Instagram ikawa ni poa zaidi. Hii ni real talent. Tukisema kwamba mziki unahitaji mabadiliko, mabadiliko ndo haya. Kila siku tunahitaji kuona talent mpya zinainuka ili kuweza kufanya vitu vingi na vizuri zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa Mr Information. Mpaka next time.